Shalome, shalome, mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Nina furaha tena ya kuweza kukualika kwa moyo wa unyenyekevu katika siku hii ambayo Bwana ameifanya. Hatujatumia ujanja wowote mimi na wewe ili tuweze kufikia saa hii ambayo niko nayo, ambayo uko nayo we mtoto wa Mungu. Lakini tujue kwamba ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Hatujawazidi wale ambao wamekwisha badilisha majina yao ya kuitwa marehemu, lakini yote ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Basi tumlalike Roho wa Mungu akatawale sala zetu, akuwe pamoja nasi katika muda na saa hii, atuwezeshe, kwa sababu hatuweze jambo lolote bila kuwa pamoja naye. Tuombe kibali kwanza mbele za Mwenyezi Mungu ili tuweze kuendelea na mafundisho ya siku ya leo au na maombi ya siku ya leo. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ninasema asante kwa uwezo wako, kwa neema yako, mimi pamoja na msikilizaji wangu, kwa kutulinda usiku kucha. Umewalinda watoto wako na wale ambao wangali ni usiku, walio jioni, walio mchana. Tunasema asante, sisi wote tunaungana. Utukufu na heshima vikurudilie, e Mungu. Kulala kuamuka ni kwa neema yako tu, hatujatumia ujanja wowote, ni neema yako. Basi tunasema asante kwa kila jambo. Tunasema asante kwa yale yote umetutendea ambayo hata hatuyajui, hatuwezi kuyafahamu, lakini ndiyo mengi umetutendea, na tunakushukuru kwa ajili ya hayo. Na tunasema asante tena kwa yale ambayo tunayatumaini utatutendea, utatufanyia. Basi Baba, katika jina la mwanako Yesu Kristo, ninaomba Bwana Yesu unioshe, unitakase, unisafishe. Ninakuja mimi pamoja na msikilizaji wangu mahali popote alipo katika mataifa tofauti. Naomba kwa upekee nikanyange, nifyanyange, fua moyo wangu ufanane na moyo wako Bwana Yesu, ili niweze kupata kibali cha usogelea kiti chako cha enzi, niweze kupata kibali cha ukamilisha huduma hii ambayo uliweka ndani yangu. Asante kwa damu yako, asante kwa matone ya damu yako Bwana Yesu. Kubali basi na ukabidhi watoto wako wa kiume na kike kutoka mataifa tofauti ambao wamejinyenyekesha na kusema uwaoshe na uwatakase, wasafishe, tuoshe na utusafishe, tukanyange tufanyange pamoja. Fua mioyo yao ya kila mmoja ili tupate kibali cha kuja mbele zako. Maombi haya yasikuwe kelele mbele ya uso wako, lakini azae matunda, matunda ya kudumu. Asante kwa damu yako. Ninaomba tena Roho wako awe juu yangu, uniongoze Baba, niseme kama vile ulivyokusudia usema katika siku ya leo. Nisiongeze neno lolote au nisipunguze kwa yale ambayo umeweka ndani ya kinywa changu niweze kuyafikisha katika siku ya leo. Naamini kwamba fungua mioyo ya watoto wako, msikilizaji wangu mahali popote alipo. Neno la leo imujenge, imutie nguvu, imufungue, imuvukishe tena hatua nyingine katika kiroho, aweze kuvuka na aweze kupata ushindi ndani ya changamoto ako nayo. Asante Baba kwa yote tena kuyatimiza, tunaomba na kuyaamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalome mtoto wa Mungu. Naamini kwamba katika siku ya leo ninaenda kukazia sana katika neno ambayo mtumishi wa Mungu, neno ambayo mtumishi wa Mungu alienda kuzungumzia asubuhi, mtumishi wa Mungu Jessica, kwa wale walio kwenye grupe, lakini hata hauko kwenye grupe ambao unapokea ujumbe kupitia YouTube, unaweza kusoma neno hilo kutoka katika Mathayo sura ya 15 kuanzia mstari wa 10 hadi mstari wa 20. Yeye alisoma mstari wa 13. Alielezea najua kwamba Yesu na Wafarisayo Wayahudi walizidi kupinga kuangalia nao sema.
Kwa Yesu yeye aliwaambia kwamba, aliwaelezea kama kitu ambacho mtu kinaenda ndani yake hakiwezi kutia mtu najisi, hakiwezi kumuharibu, lakini kile kinachotoka ndani ya kinywa chake ndani ni ndicho kinaweza kumtia mtu najisi, kwa sababu kinatokea ndani ya moyo. Hapa aliwaambia kwa sababu alisema kwamba amekula bila kunawa mikono, kwa sababu katika kawaida Wayahudi hawakuweza kula bila kuanza kunawa mikono. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini hapa aliendelea kuendeleza, akawaelezea. Sasa ndiye alisema kwamba mambo yanayotoka ndani ya kinywa, ndani ya mtu ya moyoni, ni uongo, uasherati, uzinzi, matutsi, wizi, uchawi, mambo mengi kadhalika. Utajisomea utaona. Lakini mtumishi wa Mungu Jessica alikazia, alisoma huo mstari wa 13, hiyo Mathayo 15 mstari wa 13. Yesu aliwajibu akisema kwamba, lakini kila mmea ambao Baba yangu hakupanda utaongolewa. Hilo nitaikazia katika siku ya leo. Lakini kabla ya kuendelea, basi ninaenda kuangalia kusoma neno la Mungu. Kabla sijaendelea hapo, nitakazia hapo mtumishi wa Mungu aliyofundisha huo mstari wa 13. Kila mmea, Yesu alisema kila mmea ambao Baba yangu hakupanda utaongolewa. Lakini kabla ya kuakazia, nitaenda na somo ambao leo nimeandaa litakapotusaidia kujua upendo wa Yesu. Upendo wa Yesu wa kutuokoa, kwa kutuondolea uovu. Tutaongozwa na neno la Mungu kutoka katika Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14 hadi wa 15. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Alifutilia mbali ile hatia ya deni iliyokuwa inatukabili na masharti yake, na kuifuta kabisa kwa kuipigilia msalabani. Huko Kristo aliwapokonya nguvu zao hao pepo, watawala na wakuu, aliwafanya kuwa kitu cha fedheha hadharani kwa kuwaburuta kama mateka katika msafara wa ushindi wake. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno hili nitaunganisha na pia na ile neno ya mtumishi aliyosema ule mstari wa 10, ile Mathayo sura ya 15 mstari wa 13, ambao Yesu alisema kila mmea ambao Baba yangu hakuweza kupanda utaongolewa, utaongolewa. Lakini tunasikia kwamba mahali hapa Yesu alifutilia mbali, aliondoa ile hatia, ni kusema ile deni ya dhambi iliyokuwa inatusitaki mbele za Mwenyezi Mungu, ili tusiweze kusimama mbele ya Mungu wetu na kuweza kuomba. Tumusifu Yesu Kristo. Tafakari mtoto wa Mungu mahali ulipo, upendo wa Yesu. Ningeitwa nani leo? Leo singekuwa mahali hapa kama singeweza kuifutilia mbali ile hatia, ile deni iliyokuwa inanishtaki, iliyokuwa inakushtaki wewe baba, wewe mama, wewe kijana, wewe binti. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini Yesu alikubali kuipigiliwa msalabani. Alikubali kuipigilia msalabani.
Kwa kubali kuinua mikono yake msalabani, kwa kubali kupigiliwa misumari msalabani, kwa kubali kuvikwa migereza, kupigwa, amepigwa migereza, amechomwa mkuki, ili ile hatia iweze kuondoka, akaiondoa, akaiondoa. Tumusifu Yesu Kristo. Sijui mtoto wa Mungu wewe unaelewa kwa nini Yesu ameipigiliwa ile hatia, ameiondoa. Kwa nini ungali unabeba usharati? Kwa nini ungali unasema kwamba sitasamehewa? Kwa nini ungali unabeba matusi? Kwa nini ungali unabeba usharati, uzinzi, wizi? Mukabidhi Yesu. Leo ninaukumbusha tena, kwa sababu amepigiliwa msalabani, kwa sababu ameondoa hatia hiyo ambayo ilikuwa imekuzuia, tena ambayo ilikuwa inatuzuia tusiweze kuona ufalme wa mbinguni. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu, katika siku ya leo tafakari, tafakari upendo wa Mungu aliyotupenda. Ameifutilia mbali, amewapokonya. Na leo tunaenda kuwapokonya wale pepo, wale watawala wote wa ulimwengu wa giza. Utakapokubali hiyo mtawala huo, kama alivyosema katika ile neno ya Mathayo tena, kila ambacho Baba hakupanda kitaondolewa. Uzinzi aliopanda ndani yako, ambao ule mwovu shetani amepanda yako, utaondolewa siku ya leo. Masikini ambao umekuingilia, ambao Mungu hakuweza kuupanda, utaongolewa. Wizi uliokuwa ndani yako, ambao Mungu hakupanda ndani yako, utaongolewa. Uchawi uliokuwa unakusumbua, utaongolewa. Tuangalie, Yesu amekubali, amewapokonya wale wapepo, amewapokonya watawala wote, hawana mamlaka, hawana nguvu. Wachawi wanaokusumbua, nguvu za kichawi, wengi hawarare usiku na mchana, wengi hawarare. Wanapolala wanasikia nyumba zinapiga kelele, wanasikia nyumba zinatikiswa, wanasikia wanyama wanalia. Wengi wanaposinzia wanaona manyoka. Wengi wanapolala wanaona wanyama wanawakimbiza, wanaona nyoka zinawazunguruka. Ambacho Mungu Baba hakuweza kukipanda kitaongolewa. Kubali kiongolewe. Hakuzaliwa ili ubakie katika usharati. Na tena Yesu alishaipigiliwa, alishapigiliwa msalabani, alishaondoa hatia yoyote ingekuzuia kwa kuipigiliwa msalabani, kwa kuivuliwa nguo, kwa kutemewa mate, kwa kudharauliwa. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, ni ujumbe wako siku ya leo. Kubali, kubali, mufuate Yesu, mukabise mzigo unaokusumbua. Kama we ni mwizi, kubali kusema Yesu, ninaamini. Mungu wetu sio maskini, atakulisha, atakutetea, lakini ukubali hicho ambacho Baba wa mbinguni akupanda ndani yako kiongolewe, kiondoke. Pepo ya usharati, pepo ya wizi, pepo ya uongo, pepo ya kula rushwa iondoke ndani ya moyo wako, na umpokee Yesu na kubali Yesu akuwe Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yako. Ukubali Roho wa Mungu aingie ndani yako. Ukubali Roho wa Mungu aje ndani ya moyo wako, kwa sababu waliokubali kumpokea Kristo aliwafanya kuwa watoto wake na kawapa nguvu ya Roho Mtakatifu iwawezesha kushinda matendo ya dunia, kushinda ale matunda ya dunia. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, katika siku ya leo ninaomba neno la leo iweze kusaidia. Ninaomba neno la leo iweze kusaidia kukutia nguvu, uweze kusimama imara, uweze kukubali kumkabidhi yale ambayo Mungu hakuweza kupanda ndani yako aondolewe. Hakupanda magonjwa ambayo yanakutesa, mukabidhi hiyo magonjwa, mukabidhi hiyo presha, mukabidhi hiyo diabete, mukabidhi hiyo ukimwi, mukabidhi hiyo kansa. Kila ambacho Baba wa mbinguni hakuweza ukipanda kitaongolewa. Amewapokonya wale wapepu na watawala wake wote. Kuzimu haina mamlaka juu yako, mauti haina mamlaka juu yako, kwa kuwa Yesu ameshinda, Yesu amewapokonya. Kwa nini unakuwa na hofu? Ameondoa hofu na woga, ameipokonya hofu na woga. Tunasikia kwamba kwa kuwaburuta kama mateka katika msafara, kwa ushindi wake Kristo, kwa ushindi wake Kristo, kwa ushindi wake Kristo. Tamka ushindi wa Kristo. Haleluya. Sijui kama unaelewa kama tunavyosema ushindi wa Kristo. Hawa tunaotamka huyu Yesu, huyu Yesu. Kubali kumwendea Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, yeye ambaye ametupenda akamutuma mwanake wa pekee. Upendo wa Mungu, jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu akamwacha mwanake wa pekee. Sitaacha kuisoma, ni neno ninalipenda, Yohani sura ya 3 mstari wa 16. Ila nao muamini asiangamie, lakini apate uhai wa milele. Unakubali kumwamini siku ya leo mtoto wa Mungu? Tumusifu Yesu Kristo. Unakubali kumwamini? Unakubali kumwamini? Hatia iliyokuwa imekustaki, kama ni uzinzi, kama ni wizi, kama ni uchawi, kama ni matusi, kama ni majivuno, kama ni kiburi, alivipokonya, alivifutilia mbali kwa kuvipigilia msalabani. Alikubali kupigiliwa ili mimi nipone. Alikubali kupigwa migereza ili mimi nipone, wewe upone. Ili tumwendeye, ili twende mbinguni. Mbinguni kuna furaha, mtoto wa Mungu. Duniani hapa tunapita. Mimi ni msafiri, wewe ni msafiri. Duniani hakuna furaha, hakuna makao ya kukaa milele, hakuna makao ya kudumu milele. Kudumu ni milele ni kwa Mwenyezi Mungu, Mungu aliyoziumba mbingu na dunia, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, Mungu aliyotupenda, Mungu aliyotoa mwanake wa pekee. Tuko katika Karesma siku 40, tutaendelea kuyatafakari upendo wa Mwenyezi Mungu, na ndio maana tunaona kwa kujitoa, kwa kupigiliwa huko msalabani, ameondoa ile hatia iliyokuwa inatushitaki, iliyokuwa inatuzuia tusionje utamu wa Yesu, tusionje utamu wa Yesu, tusikaribishwe katika nuru ya Yesu. Tumusifu Yesu Kristo. Kristo aliondoa. Ndiyo maana nilisema siku zilizopita, mlango wa kwenda mbinguni ulifunguliwa kwa kila binadamu, bila kuangalia we ni yatima, bila kuangalia we ni majane, bila kuangalia we ni mjane wa maskini, bila kuangalia we ni mrefu, bila kuangalia we ni mlemavu, bila kuangalia we ni mweupe, bila kuangalia we ni mweusi, bila kuangalia we ni wa kabila gani. Mlango wa kwenda mbinguni ulifunguliwa kupitia Yesu, kupitia Yesu Kristo Nazareti, ambao ameondoa hatia, ambao aliondoa hatia iliyokuwa inatushitaki. Tumusifu Yesu Kristo ambaye amewapokonya wale wapepu na watawala wake wote. Watawala wa ulimwengu hawana mamlaka juu yako, hawana mamlaka juu yako, kwa kuwa Yesu aliwapokonya. Tumusifu Yesu Kristo. Sema siku ya leo, mimi ni mshindi. Unakubali kusema siku ya leo kama wewe ni mshindi, mtoto wa Mungu? Wewe baba, wewe mama, wewe kijana, wewe binti, Unakubali kusema mimi ni mshindi, kwa kuwa Yesu amenifungulia njia ya uhai. Yesu amenipatanisha na Baba, Baba wa mbinguni, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, mzee wa kale atayoka atakapoketi uketi katika kiti cha utukufu. Tumusifu Yesu Kristo. Sijui kama unaweza ukaelewa neno hili mnaosema kwamba kwa ushindi wake aliwapokonya, kwa ushindi wake, kwa kushinda mauti, kwa kujitoa, kwa kutoa mwili wake, kwa kutoa uhai wake. Tumusifu Yesu Kristo. Leo unaitwa mtoto wa Mungu. Basi tunaenda, sio muda mrefu, tunaenda kuomba. Leo unaitiwa ukubali kila ambacho tulisikia neno lile ya Mathayo 15 mstari wa 13. Yesu akasema, akawaambia, kila mmea ambao Baba hakupanda utaongolewa. Unakubali uongolewa mmea ambao Mungu hakupanda ndani yako, ila weka pande roho yake. Unakubali aondoe moyo ambao umekutesa. Pepo hizo zinakutesa, pepo ya kichawi, pepo ya kichawi, pepo ya usharati, pepo ya uzinzi. Kuna watu ambao wanabakia wanawakawaka, kama hawajafanya uzinzi wanasikia mwili wao unawaka, unawaka. Kubali pepo iondoke ndani yako, kubali usaidiwe. Umeteseka baba, umeteseka mama, binti, kijana. Mungu akupanda umaskini ndani yako. Kilichoiriwa kitarudishiwa. Tunaenda kuomba, tunaenda kuomba, na ujiweke wazi. Ninajua kila ambacho Baba akuweza kupanda ndani yako, ukiamini damu ya Yesu kitaenda kuondolewa. Kila mmea ambao Mungu hakupanda matusi ndani ya midomo yako. Alipanda furaha, alipanda maneno ya kufariji, maneno ya kwenda kuwafariji wengine, maneno ya kuitangaza habari njema, maneno ya kuomba, lakini sio maneno ya matusi. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana tunaenda kuomba. Ujiandae tunapokwenda kuomba, mtoto wa Mungu. Kila mmea ambao Baba wa mbinguni akupanda lazima uondolewe, lazima uondolewe. Unakubali kuondoa, unakubali mtoto wa Mungu, unakubali katika siku ya leo tunaenda kuita damu ya Yesu yenye nguvu, tunaenda kuita damu ya Yesu shuke, iondoe pepo ya usharati, pepo ya wizi, pepo ya uongo, ya kula rushwa. Ukubali kusimamia haki mbele ya wale ambao umesimamia. Ukubali kutetea haki juu ya wale ambao umesimamia. Ukubali kuwa mtoto mpya, kuwa kiumbe kipya. Ukubali kupokea ule Roho wa Mungu akuwezeshe kushinda matendo ya dunia, akuwezeshe kushinda matendo ya dunia. Unakubali kuondoa. Omba ili umaskini uondoke, kile ambacho Mungu akupanda ndani yako. Omba ile ndoto, zile ndoto zinazokutesa, ndoto ukifanya uzinzi na watu ambao hujui, hauna mume, hauna mke, ndoto tunaona nyoka zinakusumbua usiku, unaona nyumba wachawi wanasimama juu ya nyumba yako. Hicho sicho Mungu alichopanda, kuteswa na wachawi, kuteswa usiku ili usilale. Lakini muda na saa hii, kila ambacho Mungu akupanda ndani yako kiongolewe. Kubali, piga magoti. Damu ya Yesu tunajua uwezo wake na mamlaka yake. Tunaenda kuita damu yenye nguvu na mamlaka, damu ambayo ni damu yenye ushindi.
Ni damu yenye uwezo.
Napokumbuka damu ya Yesu msalaba.
Weka mkono kwa yule aliyo mgonjwa, mwambie siku ya leo, Baba, ondoa kansa ndani yangu, ondoa kansa ndani ya utumbo wangu, ndani ya tumbo langu, ndani ya moyo wangu, ndani ya kizazi changu. Ondoa kansa hii, kila ambacho Mungu akupanda. Ondoa ukimwi huyu, ondoa magonjwa haya, ondoa kivimbe hiki, ondoa ndoto hizi, ondoa pepo ya uchawi. Nimeukatala uchawi tena, nimekatala uongo, nimekatala uzinzi. Ondoa pepo inaowasha moto ili nisilale bila kutenda uzinzi. Tuombe, usijiachilie, uweke mgonjwa mkono mahali ulipo, kama uko hospital, mahali ulipo, hapo uko nyumbani, hapo uko ofisini, mahali popote ulipo, tunaenda kuita kila ambacho Mungu akupanda kiondolewe siku ya leo. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Neno lako liko wazi, ninakushukuru. Tunasema asante kwa kupigiliwa msalabani, kwa kuondoa ile hati iliyokuwa inatustaki ili tusiweze kuona ufalme wako wa mbinguni. Asante kwa kuwapokonya wale watawala wote wa ulimwengu, mapepo na muda na saa hii nasema asante tena, naamini unaenda kuwaondoa. Ulisema kila ambacho hakupandwa utakiongoa. Uongoe ambacho kimepandwa ndani ya baba huyo, kijana huyo, mama huyo, pepo iliyopandwa ambayo sio ya kuweka ndani yake. Na kuomba katika muda na saa hii, kiliyopandwa ndani ya ndoa yake, ndani ya familia yake, ndani ya kazi yake, ndani ya biashara vyake, ndani ya maisha yake, ndani ya mifuko yake, ambacho sio chako ulichopanda wewe, basi akienda kuondolewa siku ya leo. Upande moyo mpya kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Ninaomba damu yako Yesu Mesihi ikashuke, mkono wako Bwana Yesu, damu yake ikatembee muda na saa hii, iende kuteketeza na kuondoa kila ambacho Ibilisi amepanda, kila ambacho yule mwovu amepanda ndani ya baba huyo, mama huyo, kijana huyo, mahala aliyopanda usharati, aliyopanda ndoto za kumutesa usiku, aliyopanda pepo ya usharati, aliyopanda kuwa maskini, aliyopanda uongo ndani yake, aliyopanda uongo na mambo mengine yote aliyoyapanda. Kwa jina lako Bwana Yesu Nazareti, kwa jina lako Bwana Yesu, ninaondoa kila pepo iliyopandwa ndani ya baba huyo, ndani ya mama huyo, ikateketezwe, ikateketezwe. Rikasakorokosiki, rikasakarakasakorokosi, rikasaka, rikasaka. Ninateketeza kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Endelea kuomba mtoto wa Mungu, endelea kuita damu ya Yesu tu, endelea kuita damu ya Yesu tu. Katika muda na saa hii kuna nguvu. Damu ya Yesu inaenda kudondoka. Kilichopandwa ndani ya mama huyo, kijana huyo, ndani ya ndoa yake, ndani ya familia yake, ndani ya watoto wake. Mungu akupanda uongo, Mungu akupanda uzinzi, Mungu akupanda kuvuta banki. Kwa muda na saa hii nami kwa watoto wa Mungu ninasema toka kwa jina la Yesu. Pepo ya vuta banki, pepo ya ulevi, pepo ya ulevi, pepo ya usharati, pepo ya uchawi, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu. Ninakuamuru kwa mamlaka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, toka ndani ya familia hiyo, toka ndani ya baba huyo, toka ndani ya binti huyo, toka ndani ya kijana huyo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninajua Baba kupanda magonjwa ndani ya mama huyo, baba huyo, kijana huyo. Ninaomba achilia damu ya mwana wako Yesu Kristo. Ninaita damu yenye nguvu na mamlaka, damu iliyotiririka msalabani, ulipopigiliwa msalabani Yesu, ulipokonya watawala wote wa ulimwenguni, ulipokonya mapepo yote, na muda na saa hii ukapokonya magonjwa yote na mapepo yote aliyowatesa watoto wako. Sirikatirikorokotikirikata Rakatakorokoti. Damu ya Yesu inaponya, damu ya Yesu inapita ndani ya tumbo lako, inapita ndani ya kifua chako, inapita ndani ya mafua yako, ndani ya kichwa chako, ndani ya ruwavuni mwako, ndani ya mgongo wako, ndani ya kiuno chako, ndani ya mikono yako, ndani ya vidole vyako. Mahali popote unapoumia, endelea kuita damu ya Yesu. Kuna ushindi. Chochote alichokipanda ambacho Mungu akupanda kitaongolewa. Ni neno ambalo Yesu amesema mwenyewe, ni neno ambalo alisema mwenyewe. Aliwapokonya watawala wote wa ule mwovu shetani, aliwapokonya mapepo na utawala wote. Utawala wote wa kuzimu hauna mamlaka ndani ya mama huyo. Achilia biashara vyake, achilia biashara vyake, achilia nyumba yake, ndoto za mapepo, ndoto za majini, achilia familia hiyo, achilia familia hiyo. Mama ameteseka, pepo ya kuasha usharati, pepo ya usharati, achilia binti huyo, achilia kijana huyo, achilia baba huyo, achilia mama huyo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu katika muda na saa hii, endelea kutenda makuu na maajabu. Asante, endelea kufungua, ondoa katika kelele ndani ya ofisi hiyo, mahala pa watoto wa Mungu, watumishi wa Mungu, tunavunja na kuharibu kabisa chochote kinachokosesha amani ndani ya ofisi hiyo. Ninanyunyuzia damu ya Yesu. Pita ndani ya ofisi hiyo, pita ndani ya ofisi hiyo. Tawala Bwana Yesu, rudisha amani, rudisha amani, ondoa rushwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaachia damu ya Yesu, ninaachia damu ya Yesu, ninaachia damu ya Yesu. Ondoa ndani huyo ndo pepo ya rushwa, pepo ya kula rushwa, pepo ya kuwaonea. Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante kwa wale ambao umewafungua. Asante kwa wale ambao umewaponya kwa damu yako yenye nguvu, kwa mkono wako wenye nguvu. Utukufu na heshima vikurudilie. E Mungu uliyoziumba mbingu na dunia, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina lako lililo juu ya majina yote, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ninakutakia mtoto wa Mungu asubuhi njema, mchana mwema, jioni njema au usiku mwema, kulingana na mahali ulipo. Lakini usisahau kwamba Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Endelea kutafakari neno hili. Usikubali kile ambacho Mungu akupana ndani ya maisha yako kikutese. Lazima kiongolewe. Ukubali kiongolewe, ujiteteye. Yesu yupo, yupo kwa ajili yangu na kwa ajili yako, mtoto wa Mungu. Basi nakutakia wakati mwema. Mungu anakupenda na mimi pia nakupenda, mtoto wa Mungu. Amina.